Haya jamani, karibuni kwenye mkutano wetu, na tumewaita leo, kuna masuala kadhaa ya kufafanua kuelekea mchezo wetu dhidi ya Alliance siku ya kesho, lakini pia kwa timu kwa ujumla na mambo mengine ambayo tunatarajia kuyafanya jijini Mwanza siku ya kesho kama club. Kwa ujumla hali ya kikosi chetu iko vizuri kama ambavyo mmeona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Wachezaji wote waliokwenda Mwanza tulilazimika kupeleka wachezaji 18 kwa sababu maalum. Tulikuwa na kikosi chetu tulikuwa tumekipa mapumziko ya siku 5, lakini siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi tukaambiwa tuna mchezo huo wa Alliance kwa sababu haukuwepo kwenye ratiba ya awali. Kwa hiyo kutokana na hiyo tukalazimika kuwaita tena wachezaji. Wachezaji wetu wanne ambao walikuwa wameitwa timu ya taifa ya Zanzibar kwa maana ya Ally Ally, Abdulaizi Makame, Feisal Salum na Mohammed Issa Banka, wao tayari siku ile ile baada ya kuondoka Dar es Salaam walijiunga na timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo mchezaji akishajiunga na timu ya taifa, kuanza process za kumtoa tena kambini kumrudisha kwa haraka inakuwa ngumu. Kwa hiyo wao tuliwaacha moja kwa moja, tukasema tusiwasumbue tena, tusisumbue ile kambi ya Zanzibar Heroes. Kwa hiyo wao walikuwa wamebaki kwa sababu hiyo. Lakini wengine kama Mapinduzi Balama, watu wanahoji sana, aliumia siku ya mchezo wa JKT Tanzania, aliumia nyonga, kwa hiyo hakuwa fit kuweza kwenda Mwanza. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, na wengine wamebaki ni wanaendelea vizuri na mazoezi ya hapa na pale, kwa sababu tulitaka tuende na wachezaji wachache kwa kuwa mechi yenyewe ilikuwa ni kama dharura, na tunaamini tumekuwa na wachezaji wote ambao wako fit, na kwa ripoti ya mwalimu ya asubuhi ni kwamba wako fit, wako tayari kwa mchezo, na baada tu ya mchezo siku ya Ijumaa hiyo hiyo watarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa Jumatatu dhidi ya KMC hapa Dar es Salaam. Update ya majeruhi wale wengine wanaendelea vizuri. Tumeshamtumia tiketi MAYBIN Kalengo kwa ajili ya kurejea kwa sababu tarehe 4 mwezi Disemba anatakiwa kurudi hospitali kuangalia maendeleo yake. Lakini pia Boxer anaendelea vizuri pamoja na Juma Mahadhi wanaendelea na mazoezi yale ya kitaalamu sasa hivi. Wanafanyishwa mazoezi na wataalamu madaktari. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu tutaanza kumuona Boxer ambaye maendeleo yake yamekuwa mazuri zaidi, lakini baada ya mwezi huu wa 12 tutaanza kumuona Juma Mahadhi akirejea kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa hiyo haya ndio tumesema tuyaeleze kwa upande huu wa kikosi, maana kumekuwa kuna sintofahamu nyingi za kuhusu wachezaji. Na kwa ufafanuzi wa swala la mchezaji wetu SADNEY URIKHOB ni kwamba yeye hajawahi kukosa mazoezi ya Yanga tangu tarehe 5 mwezi wa 11. Kwa maana kwamba timu ilivyotoka Cairo, Misri, kuja Dar es Salaam baada ya kuwa tumetolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, hajawahi kukosa mazoezini. Amekuwa anahudhuria mazoezi, hata kama anaumwa atakuja mazoezini, atakaa pembeni kuangalia wenzao wakifanya mazoezi. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Na tulishtushwa sana taarifa kwamba ametoweka, hata yeye mwenyewe alishangaa kwamba nawezaje kutoweka wakati nipo mazoezini. Unaona? Na hajawahi kuomba hata ruhusa ya kusema anakwenda nyumbani kusalimia. Kwa muda wote tangu amefika hajawahi kuondoka. Kwa hiyo tumeamua tuliweke sawa kwa sababu limekuwa lina maswali mengi sana. Na kwa kweli hata sisi taarifa hizo zilitushtua sana, kwa sababu siku ile ambayo nasema ametoweka, jioni yake alikuwepo mazoezini na picha zilikuwepo kwenye mtandao wetu wa Yanga, na asubuhi wakati gazeti linatoka alikuwepo mazoezini. Kwa hiyo akawa anashangaa, yani how can I disappear while I'm here? Unaona? Anajiuliza, anauliza anawezaje kudisappear? Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Wachezaji wengine ambao kuna fununu zimekuwa zinazungumzwa mitandaoni tuyaache, yatakapokuwa rasmi kama klabu tutayasema, kwa sababu mengine yanawavuruga wachezaji wetu kisaikolojia. Unaandika mchezaji ameachwa wakati yupo kwenye kambi na anaendelea na mazoezi, hajisikii vizuri. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu waandishi, mnapopata speculation au tetesi hizo ni vema tukawasiliana. Na idara ya habari ya Yanga iko wazi, tuko watu watatu ambao tunaweza tukatoa ufafanuzi. Kama unanikosa mimi utampata Nugaz, utampata Chicharito, tutawaeleza kinaga ubaga kile kinachoendelea, na hatuna tabia ya kuficha. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote tusilipeleke kwenye mitandao kama hatuja confirm, kwa sababu Yanga imekuwa na wazungumzaji wengi wengi huko mtaani kwa kigezo kwamba labda ni viongozi wa Yanga, lakini lazima tupate taarifa sahihi, kwa sababu hivi vyanzo vya ndani ndio vimekuwa chachu Ya kuchochea sasa hata wachezaji wenyewe wanakosa morali kwa sababu kila siku wanajikuta kwenye magazeti na story ambazo ni negative kwao, hazina maana. Kwa hiyo tunaomba sana ili lieleweke, na hawa wengine ambao hawakwenda Mwanza hawana matatizo yoyote, ambao hawapo kwenye safari na sijawataja kama ni wagonjwa, hawana matatizo yoyote, wako fiti kiafya, lakini tuliona twende na wachezaji wachache, na hawa wanaendelea na mazoezi, watakuja kuungana na wenzao kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hayo ndio tumesema tuyazungumze kwa leo, na kuna matukio ambayo tutayafanya Mwanza kwenye kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo haya yote nimkaribishe Antonio azungumzie program nzima inakwendaje na nini tunakusudia kufanya kama timu ya wananchi kwa wananchi ambao wapo jijini Mwanza kwa siku ya kesho. Karibu.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.